Wasallam fi baitin min buyutillah. Kadhalika tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema mbalimbali, wa bil akhas neema kama hii ambayo ni wingi wetu ambao wananyimwa neema ya kutafuta ilmu. Na tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anayetuhifadhia shekhe wetu, mwalimu wetu Dr. Islam hafidhahu Allah ta'ala, na tunazidi kumwomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kumpamba kwa afya njema na siha, ili tuwe ni wenye kufaidika kwa ilmu yake. Ikhwani fillah, tunawakaribisha kwa mara nyingine katika vikao vya hadith, ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunawaambia tibtum wa taba mamshakum wa tabawwa'tum min aljannati manzila. Nimesimama hapa kwa tangazo fupi, nayo ni kuhusiana kwa fikra ambayo imetujia, na fikra yenyewe ni nzuri kwa hakika, itakayoweza kutufaidisha sisi ambao tunahudhuria katika vikao vya kheri kama hivi. Pamekuja rai ya kuchapisha vitabu ambayo inahusiana na mada ya Riyadh as-Salihin. Kila mmoja wetu ajaribu awe na kitabu kama hiki, kwa sababu kitabu kama hiki pana sehemu ambapo pametengwa ili mtu awe ni mwenye kufanya tafrigh na kuandika zile fawaid ili afaidike na awe ni mwenye kujikumbusha kabla hajahudhuria vikao kama hivi, bali awafaidishe mpaka ahli yake nyumbani. Kwa hivyo insha Allahu taala katika darsa yetu ya leo tutatoa vitabu kama hivi, ingawa vitabu kwa leo vimechapishwa takriban kopi 50 peke yake, lakini insha Allahu taala kwa wale ambao watakaopendelea kununua vitabu kama hivi, basi tutachukua namba zenu baada ya salat al-isha bi mashiatillahi taala, na tutakuwa ni wenye kuwachapishia katika kikao kitakachokuja biidhnillahi taala. Ama kwa leo, kwa wale ambao watakaopendelea kununua vitabu kama hivi, basi watanyosha mikono yao, na wapo ikhwa kina Yahya na Alakh Athman watakuwa ni wenye kuwapatia. Nyuma ya kitabu pameandikwa nambari ya simu ambao utaweza kutuma kwa M-Pesa ile kiwango ambacho kimeandikwa katika nyuma ya kitabu vile vile. Na kwa wale watakaopendelea ama watakosa katika kikao cha leo, basi insha Allahu taala tutawasiliana na nyinyi ili tuweze kuwaletea katika kikao kinachokuja biidhnillahi taala. Barakallahu fikum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نعم، أيوة، في شيء. أي هو المقصود من في الداخل، المقصود هو. نعم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، Nachukua fursa hii kwanza kwa hakika kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala shukrani nyingi zisizo na kifani kwa neema zake nyingi jalla jalalu, ya kwamba Ametuwezesha katika siku ya leo kukutana katika mjumuiko huu, walillahi alhamd, mjumuiko wa khairi, mjumuiko wa fadhila, na miongoni mwa mijumuiko ambayo ameisisitiza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya watu kukutana katika nyumba za Allah jalla jalaluhu ili kusoma na kujifundisha aya zake na kusoma na kujifundisha maneno ya mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu jalla jalaluhu tunamshukuru kwa kutupa fursa nyingine kama hii katika mwaka huu 1446 min hijrati al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, baada ya kukamilisha mwaka uliopita, na leo hii insha Allah taala ndio ufunguzi wa darsa zetu za kila wiki ambazo tumezizoea hapa katika Masjid al-Azhar, na kesho bimashiati Allah taala tutakuwa na somo la tafsir kule katika Masjid Luta. Na kama mnavyofahamu, somo la hadith ambalo tumekuwa tukilisomesha hapa na tukifaidika nalo alhamdulillah sote, nikiwemo mimi kadhalika mzungumzaji, linatokamana na kitabu kinachoitwa RIYAD AL-SALIHEEN, kitabu cha hadithi cha enzi, kitabu cha hadithi kilicho na thamani, kilicho na faida na uzito mkubwa wa kielimu, kitabu ambacho wanazuoni wa Kiislamu wamemuhimiza Muislamu ya kwamba katika maktaba yake nyumbani, miongoni mwa vitabu ambavyo hafai kuvikosa ndani ya maktaba yake ya nyumbani, miongoni mwa hivyo vitabu ambavyo huruhusiwi kusema ya kwamba kitabu hiki sina, ni kitabu hiki cha RIYAD AL-SALIHEEN ambacho kimekusanya mafundisho mengi sana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayohusiana na mengi katika maisha anayoishi Muislamu, kuanzia alaka ya Muislamu huyu na Mola wake Jalla Jalaluhu mpaka alaka ya mwanadamu huyu na wenziwe, wanadamu wenziwe anaoishi nao hapa duniani, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na kadhalika alaka ya Muislamu huyu na nafsi yake yeye mwenyewe Muislamu huyu katika maisha haya, na hata kadhalika alaka ya Muislamu huyu na mazingira yote yaliyomkabili katika dunia hii, wakiwemo hata wanyama, wakiwemo hata wadudu na mengineo mengi. Yote haya yamo ndani ya hiki kitabu ambacho ni mujalladi moja peke yake ameikusanya mwanachuoni mkubwa Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi, kwa lengo la kuleta karibu mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndiyo maana wanazuoni wakasisitiza kitabu hiki tuwe nacho, si kusoma sisi tu peke yake, bali wamehimiza hata kule nyumbani kitabu hiki kiwe ni kitabul bait, kitabul manzil, ni kitabu cha kusoma nyumbani. Ikiwa kuna mjumuiko wa nyumbani, afradul usra, watu wa familia nyumbani, kuna siku ambayo hujumuika wakakaa pamoja, basi kama kuna kitabu baada ya Qur'ani ambacho itakuwa ni vizuri kitabu hiki wakisome na watu wa familia wote wafaidike, ni kitabu kama hiki cha RIYAD AL-SALIHEEN. Na ndiyo maana katika utangulizi wa darsa hii kijana amesimama akatuambia kwamba kumekuja hii fikra ya kuwa tuwe na kitabu hichi kadhalika sote tunaohudhuria hapa, na bila shaka hatuwezi kupingana katika kuhakikisha ya kwamba ikiwa unazisoma hizi hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam, ikiwa umezihifadhi au zipo mbele yako unaziona, basi zinakuwa na athari kubwa zaidi na zitakuwa na natija nzuri zaidi kushinda kusikiliza tu peke yake. Wala haimaanishi kwamba wale wasikilizaji watatoka bila faida, bala faida ipo, Lakini ikiwa faida ile itakuwa umeidhibiti ndani ya maandiko au umeihifadhi ndani ya moyo wako, basi faida ile itakuwa yenye kudumu zaidi. Isitoshe, unaporudi nyumbani utakuwa ni mwepesi wa kugawa faida ile pamoja na wale walioko nyumbani. Chochote utakachokisoma hapa, ukifika nyumbani, ikiwa kitabu unacho, utawaita watu wa nyumbani, mkeo, utakaa na familia, utakaa na ndugu na watoto na wengineo, utawaambia haya, hebu kaeni na leo kadhalika nami niweze kuwasomesha mawili matatu katika yale ambayo tumeyasoma katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalau na wewe uingie katika fungu la wale walioambiwa ballighu anni walau aya. Ndio maana ikaja fikra hii, ikhwa alkiram, kwamba tufanyeni bidii wale ambao hawana kitabu chenyewe cha Riyadhus Salihin, basi angalau wapate hii nakala ambayo tumeitoa katika kitabu hicho, kwa sababu ni kitabu kikubwa, lakini tukaangalia kile kiwango au kadiri ambayo itakuwa ni yenye kutufikisha angalau mpaka mwisho wa darsa ambayo tumeipangilia katika mwaka huu bimashiatillahi ta'ala. Kwa hivyo haya makala ambayo yako mbele ya mikono yetu sasa hivi ni hadithi ambazo tunakadiria na tunatarajia kwamba zitatupeleka bimashiatillah hadi mwezi wa takriban mwezi wa Shaaban katika mwaka huu. Ndio maana tukazikusanya katika taswira hii ambayo iliyoko hapa, na lakini ni aula zaidi kama kuna mtu ambaye ataweza kupata kitabu chenyewe, hiyo ni bora zaidi. Na kuna watu leo alhamdulillah wanakwenda Saudia na kurudi na nchi kama hizi za Kiarabu ambazo kupata nuskha ya Riyadhus Salihin inakuwa ni rahisi zaidi na sahali zaidi. Popote vile tunamuhimiza kila ambaye anahudhuria nasi awe na nakala hii, ili tunaposoma zile hadithi unaweza kuziona, unaweza kufuatilia neno kwa neno, hadithi kwa hadithi, au uwe umezihifadhi, na hiyo itakuwa ni daraja ya juu zaidi kwa wale ambao wanatafuta ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala tuandikie sote tawfik. Kikao cha mwisho cha hadithi katika Riyadhus Salihin tulikuwa tunazungumzia mlango wa silatul arham, mlango wa fadhila na umuhimu na wajibu wa Muislamu kuunganisha kizazi, kuanzia baba na mama, wazazi wawili, mpaka wale waliobakia wote katika kizazi ambacho wanatambulika kisheria ya kwamba hawa wanamhusu Muislamu. Na nikisema tamko la kizazi dhawil arham ni tamko pana ambalo ndani yake panaingia kila anayehusiana na Muislamu kwa nasaba au kwa damu. Hawa wote tumeamrishwa na Qur'an na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama tuwaunganishe. Na maana ya kuwaunganisha maana yake ni kukaa nao kwa wema na kuwafanyia ihsan na kuwafanyia mazuri na kuwasamehe makosa ambayo wanayefanya, na kadhalika kutaraji fadhila zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuamini ya kwamba haya yote anayoyafanya Muislamu ni ibada aliyoamrisha Allah azza wa jalla na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Tulipomaliza mlango huu leo, mlango ambao tutaufungua unakamilisha na kutimiza baadhi ya masala madogo ambayo yamebakia kuhusiana na huu mlango tulionao wa silatu al-arham. Na mlango wenyewe unahusiana na kuwafanyia wema waliokuwa marafiki wa wazazi wawili, kuwafanyia ihsan waliokuwa na alaka na uhusiano mzuri na wazazi wawili. Na maana ya maneno haya, kabla sijaenda mbele, ni ishara tunayopewa sisi Waislamu kuelewa ya kwamba birru alwalidain, alihsanu ila alwalidaini, kuwafanyia ihsani wazazi wawili na kuwafanyia wema wazazi wawili, si jambo ambalo linamalizika Kwa kuondoka duniani baba na mama. Sikilizeni ibara hii kwa makini tupate kuifahamu vizuri. Birrul walidaini na ihsani ila alwalidain si jambo ambalo linamalizika kwa kuondoka wale wazazi wawili duniani. Baba na mama wakishakufa duniani, basi si maana yake ya kwamba birri yao imemalizika na kuwafanyia ihsani imekwisha, bali ukweli ni kwamba birrul walidain wal ihsanu ila alwalidain ni ibada inayoendelea katika maisha ya Muislamu uhai wake wote mpaka aondoke duniani. Kutokamana na haya ambayo tutayasoma leo na kutokamana na yale ambayo tayari twayajua nyuma, wakishaondoka wazazi wawili, Waislamu tumeamrishwa miongoni mwa mambo au miongoni mwa orodha ya mambo mengi mazuri ambayo lazima tuwafanyie ni kuwaombea dua na kuwaombea istighfar. Rabbi ighfirli wali walidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana ighfirli wali walidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisab. Ad-du'a bil maghfira liman? Lilwalidayn. Washaondoka duniani, unawaombea dua. Hii ni katika birri alwalidain, ni miongoni mwa khairi ambazo wanaendelea wazazi wawili bado kuzipata ilhali wao washaondoka duniani. Na dua, ikiwa kuna mtoto ambaye wazazi wake washaondoka duniani leo wote wawili, na hujakumbuka kuwaombea dua, hujakumbuka kuwaombea maghfira na rahma na tauba, basi umewafanyia kasoro katika biri yako ya wazazi wawili. Hata kama washaondoka duniani, basi kuna kasoro ambayo umewafanyia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mlango wa leo atuongezea jambo lingine muhimu ambalo Waislamu tunalisoma kupitia kwa mafundisho yake salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Mlango huu kwa wale ambao wana vitabu ndio mlango wa kwanza ambao tumeweka katika nakala hii. Kwa hivyo ukifungua kitabu utaona kuna mlango nambari 42. Huko nyuma tushamaliza milango 41. Hadithi ya kwanza tunayoanza nayo ni hadithi nambari 341. Tushamaliza hadithi 341. Tushamaliza hadithi 340 kuanzia kuanza halaka hizi za hadithi katika kitabu cha RIYAD AL-SALIHEEN. Allahumma laka alhamd, Allahumma laka ashukr subhanahu wa ta'ala awalan wa akhiran. Na tunamwomba Allah jalla jalalu aendelee kutupa nguvu na kutupa himma na ikhlas ya kuweza kukamilisha hadithi zilizobakia za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi ametuwekea anwani akisema babu bir alwalidain au babu birri asdiqai al-abi wal um, mlango wa kuwafanyia wema asdiqai al-abi wal um, wal marafiki wa baba na mama. Katika nuskha zingine za RIYAD AL-SALIHEEN, kabla ya tamko la birri kuna tamko la fadl. Na nyinyi mnafahamu ya kwamba vitabu hivi vinakuja kwa nuskha mbalimbali. Hii nuskha tulionayo hapa ni nuskha inayosema bab birri asdiqai al-abi wal um, mlango wa kuwafanyia wema marafiki wa baba na mama, wal aqarib, na marafiki wa walio karibu na Muislamu. Yani hapo anaingia ami, anaingia babu, anaingia mjomba na wengineo na ndugu, wazauja na kadhalika mke, wasairi man yundabu ikramu, na wengine wote ambao tumehimizwa sisi Waislamu kuwakirimu. Ndio anwani aliyokusudia Imamu Nawawi katika mlango huu, Ili chini yake atuelezee mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama yanayohusiana na kuwafanyia wema marafiki wa baba na mama, wawe wako hai au washaondoka duniani, na marafiki wa wale walio karibu na watu wetu, na kadhalika kuwafanyia ihsan wale waliokuwa marafiki na walio karibu na wake zetu au waume zetu kwa upande wa wake, na kila ambaye tumehimizwa katika mafundisho ya Uislamu, Qur'ani na Sunna, tumehimizwa kuwafanyia ukarimu na kuwafanyia ihsan na kuwafanyia wema. Hii anwani imebeba masala haya yote ambayo tumeyataja. Tukigawanya au kuweka anwani hii katika nukta moja baada nyingine, tunapata nukta zifuatazo. Kwanza, Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala atueleza ya kwamba Muislamu ahimizwa katika mafundisho haya kuwafanyia wema waliokuwa marafiki wa baba na mama. Hili la kwanza, na amelitolea dalili. Kuwafanyia wema walio karibu ambao ndani yake kuna wazazi na wengineo, na kadhalika kuwafanyia wema walio karibu au marafiki wa wake zetu au waume kwa upande wa mke. Aliye karibu na mume atakiwa kufanywa wema, aliye karibu na mke atakiwa kufanywa wema. Kadhalika Imamu Nawawi ametolea dalili. Na kuwafanyia wema kila ambaye tumehimizwa kumkirimu. Wanazuoni, mashekhe waliochaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kubeba amana ya elimu, ni wajibu wetu na tumehimizwa mno na Uislamu kuwafanyia wema na kuwakirimu. Alulama hamalatul ilm, hamalatu ar-risala, tumeamrishwa kuwafanyia wema na kuwakirimu na kuwatukuza kwa ajili ya yale walioyabeba na utukufu wa kile walichokibeba ambacho ni ilmu. Ilmu ya dini ni jambo tukufu mno na ni jambo zito mno. Kwa hivyo hizi ni nukta ambazo tutaziangazia tukiwa tunasoma hadithi hizi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama nilivyotaja, nukta ya kwanza ni kuwafanyia wema marafiki wa baba na marafiki wa mama, wawe wako hai wawe wamekufa. Baba ana marafiki wengi alikuwa akiamaliana nao. Wakati unatembea barabarani ukamwona aliyekuwa rafiki yake mzee wako, rafiki yake babako, yule naye kadhalika unamheshimu kama ambavyo babako alikuwa akiheshimiana naye. Unaidumisha ile alaka vile vile kama vile alivyokuwa baba akiidumisha alaka na rafiki yule. Hili ndilo la kwanza ambalo Imamu Nawawi rahimahullah ta'ala ameanza nalo katika hadithi nambari 344. Tungelikuwa kuna microphone nyingine tungemwambia mmoja katika vijana walio hapa mbele asome. Na Musa, unaweza kupata? Bismillah. Haya, nani? Tariq hai. Wewe ni mwanafunzi wa jamia. Bismillah. An Ibn Umar. الحديث الأول. نعم. تعال.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين. يقول المصنف رحمه الله: باب فضل بر أصدقاء الأب والأم والأقارب والزوجة وسائر من يندب إكرامه. عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن أبر البر أن يصل الرجل ود أبيه.
نعم. واصل. الحديث اللي بعده.
وعن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رجلا من الأعراب لقيه بطريق مكة، فسلم عليه عبد الله بن عمر وحمله على حمار كان يركبه، وأعطاه عمامة كانت على رأسه. قال ابن دينار: فقلنا له: أصلحك الله، إنهم الأعراب وهم يرضون باليسير. فقال عبد الله بن عمر: إن هذا كان ودا لعمر بن الخطاب رضي الله عنه. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن أبر البر صلة الرجل
أهلا.
أهل ود أبيه.
نعم.
وفي رواية عن ابن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه كان إذا خرج إلى مكة كان له حمار يتروح عليه إذا
ركوب الراحلة.
مل ركوب الراحلة، وعمامة يشد بها رأسه. فبين هو يوما على ذلك الحمار إذ مر بي أعرابي فقال: ألست فلان ابن فلان؟ قال: بلى. فأعطاه الحمار فقال: أركب هذا. وأعطاه العمامة وقال: أشدد بها رأسك. فقال له بعض أصحابه: غفر الله لك، أعطيت هذا الأعرابي حمارا كنت تروح عليه، وعمامة كنت تشد بها رأسك.
نعم.
فقال: إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن أبر البر أن يصل الرجل أهل ود أبيه بعد أن يولي.
نعم، عندك إن أبر أو إن من، إن من أبر.
أيوة. إن من أبر البر أن يصل الرجل أهل ود أبيه بعد أن يولي.
نعم.
وإن أباه كان صديقا لعمر رضي الله عنه. روى هذه الروايات كلها مسلم.
نعم، أحسنت. Hadithi iliyoko hapa ni hadithi ya Ibn Umar, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, mtoto wa Umar ibn al-Khattab. Hadithi hii ambayo ameisimulia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ameisimulia kwa maneno na ameitekelezea kwa vitendo. An-Nawawi rahimahullah kwanza ametuwekea hadithi kama ibara aliyoitamka Mtume sallallahu alaihi wasallama. Baada ya hapo akatutolea kisa ambacho kimemtokea Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma yeye mwenyewe, kilichomfanya asimulie hadithi hii. Kwa ibara nyingine unaweza kusema hadithi hii kuna sababu ambayo imemfanya Abdullah ibn Umar aiseme, na sababu iliyomtokea Abdullah ibn Umar mpaka akaitamka hadithi maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni jambo ambalo yeye mwenyewe amelitekeleza ili kutufundisha nasi wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama yale aliyoyakusudia Mtume alaihi salatu wasalam katika maneno haya. Tamko ambalo amelitamka alayhi salatu wasalam, inna abarra albir, hakika ukamilifu wa wema, wema ulio bora juu kamili zaidi katika kumfanyia mzazi wema, basi wema ulio daraja ya juu zaidi, abar albir, ismu tafdhil, an yasila ar-rajulu wudda abi, ni mtu kumuunganisha yule aliyekuwa kipenzi cha babake, aliyekuwa rafiki wa ndani wa babake. Hiyo ni birri iliyo daraja ya juu kabisa. Unaweza kufahamu katika maneno haya ya kwamba birrul walidaini ala darajat, birrul walidaini, kuwafanyia wazazi wawili wema, inakuja katika daraja. Sasa daraja iliyo juu zaidi ni kuwafanyia wema wale waliokuwa wandani, waliokuwa vipenzi, waliokuwa marafiki wa wazazi. Ukienda ukawafanyia wema kadhalika, hiyo ni birrul walidaini tena ya daraja ya juu. Sasa kilichomfanya Abdullah ibn Umar mpaka akayasimulia maneno haya, akayasema na kuyatamka haya maneno aliyomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuyasema, ni kisa. Na kisa chenyewe ndio hiki ambacho amekitaja Imamu Nawawi rahimahullah, kutokea kilichotokea au kilichopitia kwa mwanafunzi wa Abdullah ibn Umar ambaye ni Abu Abdurrahman Abdullah ibn Dinar al-Qurashi rahimahullah ta'ala, katika tabi'ina, asema anna rajulan min al-a'rab, kuna mtu miongoni mwa wale a'rab. A'rab ni Waarabu wanaoishi katika majangwa, kinyume cha Arabu al-Hadar. Ukisema al-Arab ni wale Waarabu wa Hadar, wa mjini. Ukiongeza hamza A'rab ni Waarabu wa majangwani. Na Waarabu wa majangwani wanajulikana katika Qur'ani na katika Sunna sifa zao maalum. Miongoni mwa sifa zao ni jafa'u at-tab' na qaswatu al-qalb. Miongoni mwa sifa za A'rab, wana ugumu wa moyo. Mioyo yao inakuwa ina migumu, ni migumu, kwa maana ya kwamba si rahisi mioyo yao kuwa na rahma, kuwa na huruma. Hii ni sifa ya Arab, kutokamana au kwa mujibu wa yale mazingira wanaoishi nayo, mazingira ya majabali, mazingira ya ugumu, si vile wanavyoishi Waarabu katika mjini. Ndipo pale kuna mmoja wao alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwona Mtume amembeba mtoto kijana mdogo. Katika baadhi ya riwayat pengine ni Al-Hasan au pengine ni Al-Hussein bin Ali radhiallahu anhum, au asiyekuwa hawa niliowataja. Kijana mdogo amembeba Mtume sallallahu alaihi wasallam akimbusu. Yule bwana kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam akimbusu mtoto mdogo, hilo lilimshangaza mno. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuqabbiluna sibyanakum, hivi nyinyi mnawabusu watoto wenu? Fa inna wallahi ma nuqabbiluhum, sisi hatuwabusu watoto wetu. Huyu bwana amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi watoto wetu hatuwabusu. Sasa ni kama yuwamshangaa amwona Mtume amebeba mtoto akimbusu. Mtume alayhi salatu wasalam akamjibu jawabu nzito, akamwambia, nina lipi la kufanya ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala qad naza'a ar-rahmata min qalbik, ni lipi mimi naweza kulifanya ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha kungoa, amekwisha kuondoa rahma katika moyo wako, hamna huruma. Hii ni sifa ya Arab. Na sifa nyingine ni jafa. Jafa ni kwamba kuna kitu ambacho sisi watu wa mjini tunakijua, masala ya dasturi, masala ya murua. Kinyume chake ni jafa. Arabi akiingia katika majlisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hana introduction, hana utangulizi. Sisi kimjini unapokuja kwa mtu lazima kwanza una utangulizi. Utakaa, utamsalimia, utamuuliza hali yake, utamuuliza mambo kadhalika, kisha ndipo uje katika lile ambalo limekuleta. Arabi hilo halijui, atakuja moja kwa moja ataingia katika lile ambalo limemleta. Ndio wale walikuwa wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa amesimama mbele yake amwambia ya Muhammad, moja kwa moja, halafu auliza ile ambalo limemleta, akimaliza maswala yake yuenda zake. Na maswali yao hayana kwenda hivi wala vile, anakuja moja kwa moja katika lile swali lake, anaingia direct. Hata maswali ambayo pengine wewe unaweza kusema hili swali lilikuwa ndani yake halina heshima, ndani yake halikuangaliwa baadhi ya viegezo vya murua au baadhi ya viegezo vya ambavyo vinapelekea katika kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam na mambo kama hayo. Kwa hivyo hawa ni A'rab. Sasa Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna rajulan min al-a'rab laqiyahu bi tariqi Makkah, kuna mmoja katika hawa A'rab alikutana na Ibn Umar radhiyallahu anhuma akiwa katika njia ya kuelekea Makkah atoka Madina. Fasallama alayhi Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Umar akamsalimia huyu bwana katika Arab. Wa hamalahu ala himarin kana yarkabu, kisha akambeba juu ya yule punda Alikuwa amempanda yeye Abdullah ibn Umar, akamsalimia na akampandisha juu ya punda. Punda wa kiume au punda wa kike? Ibrahim. Ha? Dhakara au untha? Hapa kuna faida ya kilugha. Dhakara au untha hadha alhimar? Dhakar. Vipi umejua annahu dhakar? Dhamir yaud ila alhimar. Tamam, sio hivyo lakini ahsan. Aljawab sahih, lakin طريقة الجواب ما هو صحيح. Jawabu ni sahih kwamba huyu ni punda wa kiume, lakini ameegemea kwamba kuna dhamiri ya ha. Hii dhamiri ya ha yarudi katika lafzi, sio tayib, lakini unaweza kusaidika. Tayib. Ikhwan, katika lugha ya Kiarabu nikisema himar, huyo ni punda wa kiume. Punda wa kike haitwi himar. Punda wa kike haitwi himar, aitwa atan. Atan. Kwa hivyo ukisoma katika hadithi Mtume alayhi salatu, Ibn Abbas radhiallahu anhuma asema nilikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nadhani anakusudia Mina, akiwa anaswali, mimi nikiwa nimempanda atan, ala atani. Kwa hivyo atan ni punda wa kike, na ukiona himar ni punda wa kiume, na atan ni punda wa kike. Kama vile ukisoma ba'ir ni ngamia wa kiume na naqa ni ngamia wa kike, wa hakadha. Tayib. Kwa hivyo alikuwa amempanda huyo punda wa kiume. Wa a'tahu imamatan kanat ala ra'si. Ibn Umar akavua kilemba chake akamvalisha, akampa huyu bwana Arabi akivae. Qala Ibn Dinar, Abdullah ibn Dinar, wao wakiwa wanafuatana na Abdullah ibn Umar wakaiona hii mandhari, hii mashhadi wao wanaishuhudia. Faqulna lahu, tukamwambia aslahaka Allah. Tamko hili linasemwa katika lugha ya Kiarabu kumaanisha dua, unamwombea mtu salah. Na hili tamko mara nyingi Waarabu wakilitumia wanalitumia kwa sababu mbele kuna talab, kuna talab mara nyingi. Ikiwa mbele kuna talab, basi Waarabu walikuwa wamezoea kwamba unatanguliza kwa kusema aslahaka Allah, si kuapiza wala si dua mbaya, bali ni dua, dua bisalah. Na yamepokewa mapokezi mengi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Imam Tabarani rahmatullahi ta'ala alayhi ana kitabu kinaitwa Ad-Du'a. Ndani ya kitabu hiki cha Ad-Du'a ana mlango mzima ambao ameutarajimu mlango huu kwa kusema babu qawli rajuli aslahaka Allah, babu qawli rajul, mlango wa mtu kumwambia mwenziwe aslahaka Allah. Kisha akasimulia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndani yake amesema aslahakillah, akimwambia mwanamke. Kwa hivyo almuradi ni kwamba hii ni dua unamwambia mtu wakati mbele kuna maombi, unamwombea salah. Innahumul a'rab, hawa ni katika a'rab. Huyu ambaye umemfanyia hivi, umemwona a'rab ukampandisha juu ya punda, kisha ukafungua kilemba chako ukampa yeye akivae. Umemfanyia hivyo wakati huyu ni katika a'rab. Wa hum yardhauna bil yasir, na hawa watu wa majangwani wanaridhika kwa kitu kidogo tu. Kwa maana ya kwamba haya uliomfanyia ni mambo makubwa. Umempandisha paka juu ya punda yule uliyempanda wewe, kisha ukafungua kilemba chako ukampa. Katika riwaya nyingine mbele inakuja, akampa yeye hasa yule punda ampande, na kilemba chake akakivua akampa huyu Arabi. Kwa hivyo haya aliyoyafanya Ibn Umar kwa hawa tabiina yalikuwa ni makubwa mno, kama kusema kwamba hastahili kumfanyia haya yote. Huyu ni mtu wa majangwani, ilikuwa umfanyie kitu kidogo tu kama ni kumkirimu. Jawabu iliyotoka kwa Abdullah ibn Umar akasema, inna aba hadha, hakika babake huyu ambaye nilimfanyia hivi, kana wuddan li Umar ibn al-Khattab, alikuwa ni sahibu, alikuwa ni rafiki yake wa ndani, kipenzi cha Umar ibn al-Khattab babangu. Wa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na mimi hakika nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ndio akasimulia haya maneno.
Kwa hivyo ni kisa ambacho kimemtokea Abdullah ibn Umar kikampelekea kisa hiki akasimulia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusiana ya kwamba daraja ya juu kabisa ya birru alwalidain ni kuwafanyia wema wale waliokuwa marafiki wa wazazi wawili. Riwaya nyingine ya hadithi hii, annahu kana idha kharaja ila Makkah, bado ni riwaya ya Muslim. Alikuwa Abdullah ibn Umar alikuwa anaelekea zake Makkah, kana lahu himarun yatarawahu alayhi, alikuwa ana punda ambaye alikuwa punda huyu wakati mwingine akijipumzisha naye. Vipi akijipumzisha naye? Idha malla rukuba rahila, akiwa kwa lugha ya kueleweka, nyinyi mtanisaidia kwa Kiswahili, tunasema akiboeka. Ahmad, Kiswahili tunasema sio kuchoka, akiwa ameboeka, bored. Akiwa ameboeka kupanda ngamia. Tunaelewana maneno ikhwan? Abdullah ibn Umar wakati anasafiri katika msafara wake ana ngamia na ana punda. Sasa akiboeka kumpanda yule ngamia, ataka kubadilisha mazingira, akitaka kubadilisha hali, hupanda punda. Tumeelewana hapa? Sasa huyu punda ambaye alikuwa Ibn Umar saa nyingine akijipumzisha juu yake akimpanda, wakati akiwa ameboeka kumpanda ngamia wake. Wa imama yashuddu biha ra'sa, na alikuwa na kilemba ambacho alikuwa akijifunga nacho kichwani mwake. Fabaina huwa yawman ala dhalik, siku moja alipokuwa katika hali hiyo. Baina ni ufupisho wa kusema bainama katika lugha ya Kiarabu, ni kama kusema bainama, akiwa alipokuwa katika hali hiyo Abdullah ibn Umar, yani akiwa katika msafara wake wa kuelekea Makka kutoka Madina, ana ngamia na ana punda anayejipumzisha naye na ana kilemba ambacho hujifunga nacho kichwani mwake. Alipokuwa katika hali hii, idh marra bihi a'rabiyun, akapita a'rabi katika ule msafara wake, akapita ubavuni mwake a'rabiyun. Faqala Ibn Umar radhiyallahu anhuma, akamuuliza yule Arabi, alasta ibna fulanin ibni fulan? Katika nuskha zingine, alasta fulanan ibni fulan, je, wewe si fulani mwana wa fulani? Kutaka kumjua asili yake au ili amjue amfahamu kama ni yeye au si. Yule bwana akamjibu akamwambia, bala, naam, ni mimi. Alipojua kwamba ndiye yeye, faatahu alhimar, akampa yule punda ambaye yeye Abdullah ibn Umar humpanda akiwa ataka kubadilisha kutokana na yule ngamia wake ambaye humpanda katika safari. Kwa hivyo akashuka katika ngamia yule punda wake akampa huyu Arabi. Faqala, akamwambia irkab hadha, mpande punda huyu. Wa a'tahu al-imama, na kile kilemba chake kadhalika akakivua, akachukua kile kilemba chake akampa naye huyu bwana. Imama katika lugha ya Kiarabu ni bikasri al-ain. Watu wengine sengine hutamka amama, lakini si fusha. Fasaha katika lugha ya Kiarabu ni kuweka kasra katika harfu ya ain katika tamko la imama, linatamkwa kwa imama bikasri al-ain. Kwa hivyo kile kilemba chake kadhalika akampa huyu bwana, akamwambia ushdud biha ra'sak, funga kilemba hiki kwenye kichwa chako. Faqala lahu ba'dhu ashabi, baadhi ya wale waliokuwa wakisuhubiana na Abdullah ibn Umar wakamwambia ghafara Allahu laka. Katika riwaya ya nyuma aslahaka Allah, katika riwaya hii walimwambia ghafara Allahu laka, Allah kusamehe. A'taita hadha al-a'rabi himaran kunta tarawahu alayhi, umempa bwana huyu punda ambaye wewe kawaida unampanda ikiwa unataka kubadilisha kipando chako. Wa imamatan kunta tashuddu biha ra'sak, na imama kilemba ambacho kawaida unakifunga juu ya kichwa chako. Faqala Abdullah ibn Umar, akajibu kusema yale maneno ambayo tumeyasema mwanzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An-Nawawi rahimahullah atuambia rawa hadhihi riwayati kullaha afwan kullaha Muslim. Hizi riwaya zote kullaha amezipokea riwaya hizi zote Imamu Muslim katika sahih.
Somo ambalo tunalipata ikhwani katika hadithi hizi ambazo hadithi hii ambayo tumesoma kwa riwaya zake zote ambazo tumezisikia ni kutaka kuthibitisha haya ambayo Imamu Nawawi ameyasema hapa mwanzo katika anwani, katika tarjama yake ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuhimiza kuwafanyia wema wale marafiki wa baba na marafiki wa mama. Marafiki wa baba iko wazi kama tulivyoona katika hii hadithi kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na kwa vitendo vya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Na mama naye anaingia katika hadithi hii kwa njia gani ikhwan? Hapa kuna birru asdiqai al-ab, birru asdiqai al-um inaingia wapi? Ha? Qiyas. Taban lil-ab. Haya. Baadhi ya ikhwa wanasema kutumia qiyas na baadhi ya ikhwa wanasema taban lil-ab. Naam. Kuna jawabu nyingine? Ha? Mafhumu almuwafaqa. Ahsant. Barakallahu fik. Mama anaingia katika hadithi hii kwamba marafiki wake, marafiki wa mama kadhalika, au waliokuwa karibu na mama kadhalika, nao wanafanywa wema kwa mafhumu almuwafaqa. Ahsant. Usul alfiqh nafanya kazi kwa mafhumu ya muwafaqa, kwa sababu baba katika lafzi za kisheria kadhalika anaafikiana katika sheria na mama. Anapotajwa mama, baba huingia, anapotajwa baba, mama huingia. Hii ndio inaitwa mafhumu muwafaqa ambayo inakabiliana na mafhumu mukhalafa. Haya. Katika miongoni mwa faida ambazo zinapatikana katika hadithi hii ikhwan, ni hili tamko ambalo limetumika hapa, aslahaka Allah, kisha kuna ibara imekuja mbele. Halafu mbele wamesema ghafara Allahu laka, kisha kuna ibara imekuja mbele. Na ibara imekuja mbele hapa ni kama ibara ya lawama. Mbona umefanya hivi? Ghafara Allahu laka, mbona umefanya hivi? Aslahaka Allah, mbona umefanya hivi? Hapa kuna faida. Na faida yenyewe ambayo wanazuoni wanaitaja katika ibara hii ni kwamba tunaelezewa ya kuwa ni vizuri taqdimu ad-du'a qabla al-itab. Taqdimu ad-du'a qabla al-itab. Kwa hivyo Muislamu, yanbaghi lilmuslim, fahamu ibara hii katika faida zinazotokamana na hadithi hii. Yanbaghi lilmuslim an yuqaddima ad-du'a qabla madha? Qabla al-itab, au yuqaddim ad-du'a thumma yu'atib. Kama wataka kulaumu au kueleza jambo fulani ambalo labda hukuridhika nalo juu ya mtu, kabla hujamueleza mtu kwamba kuna jambo fulani mimi sijaridhika nalo, kwamba kwanza mtangulizie dua, muombee dua, mwambie aslahaka Allah, mwambie rahimaka Allah, mwambie ghafara Allahu laka, kisha mpe ile ibara ambayo inaeleweka ndani yake, kama kuna lawama au kuna jambo ambalo hujalifahamu wataka kuelezee kwa nini amefanya, kwa nini imekuwa hivi. Lakini kabla hujafika hapo, kwanza muombe dua. Na adabu hii wanazuoni wanasema hii ni adabu ya Qur'an. Kwa hivyo almuslimu yataadabu biadabi alquran fayuqaddim ad-du'a thumma yu'atib, yuqaddim ad-du'a qabla al-itab. Andika ibara hiyo. Hapa pambizoni mwa hiki kitabu kuna sehemu nyeupe unaweza kuandika fawaid katika hashia. Annana nataadab biadab alquran fanuqaddim madha? Nuqaddim ad-du'a qabla ايش? Qabla al-itab. Imetoka wapi katika Quran? Ahsant, imetoka katika sura At-Tauba. Allah azza wa jalla kabla hajamfanyia itab mja wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, itab ya kwamba kwa nini ametoa ruhusa kuwapa wale ambao amewapa ruhusa ya kutoshiriki katika vita, akawaruhusu akawapa idhini ya kwamba Mimi nimewasamehe, mimi nimewapeni ruhusa ya kwamba hamkushiriki, kabla hajawakagua nani mkweli miongoni mwao, nani mrongo. Mtume hapa waliokusudiwa ni wanafiki. Ni wanafiki katika vita vya Tabuk. Sura Tauba ilizungumzia vita vya Tabuk. Sasa wakaja watu wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja akatoa udhuru wake wa urongo. Wa minhum man yaqulu udhan li wala taftinni. Mwingine yuaja amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi ya Rasulullah nipe ruhusa nisishiriki katika vita vya Tabuk. Udhuru wangu mimi ya Rasulullah ni kwamba nachelea nisije nikaingia katika fitna. Maana kule Tabuk wanaishi watu wa Roma, na watu wa Roma wana wanawake wazuri mno. Nikienda mimi kule huenda nikafitinika, nikaingia katika balaa, nikafanya mambo ambayo hayafai. Nipe ruhusa mimi nisende. Haya wameyataja wanazuoni wa tafsiri. Idhan li wala taftini, nipe udhuru, nipe ruhusa nisende, kwa sababu huenda nikaingia katika fitna, usinitie katika fitna. Mtume kama akatoa ruhusa, wengi akatoa ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikaja itab. Itab ilipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja kwa namna hii: Afallahu ank, afallahu ank, Allah amekwisha kukusamehe. Imeanza kwa fi'li madhi, Allah amekwisha kukusamehe. Madha lima adhinta lahu, amekwisha kukusamehe, kwa nini umewapa ruhusa? Hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu, mpaka ingelikuwa umebaini kwanza ukathubutisha nani katika hawa ni wa kweli, wa ta'lama alkadhibina, na ukajua katika hawa nani ambaye alikuwa ni mwongo. Lakini kwanza imekuja dua. Ndio maana wanazuoni wanasema hapa kuna adabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuna adabu ya Qur'ani ambayo tunajifunza katika ibara hii. Adhan al-isha. Naam. Haya, tunasimama kidogo tupokee adhan al-isha ndipo tukamilishe inshallah. Allah.
Hadithi inayofuata baada ya kukamilisha hadithi hii aliyopokea Imam Muslim ni hadithi ya Abi Usaid Malik bin Rabi'a Sa'idi radiyallahu anhu, amepokea Imam Abu Daud. Na hadithi hii imeshikana bado na hii hadithi au hii ibara ya kwanza ambayo iliyoko katika anwani yetu, kuwafanyia wema waliokuwa marafiki wa wazazi wawili, baba na mama. Kwa hivyo ni vizuri kadhalika nayo iingie katika jumla ya hadithi za leo, ili angalau anwani hii au kipande hiki cha anwani itakuwa tumekikamilisha bimashiati Allah ta'ala. Naam, naqra.
أحسن الله إليك. وعن أبي أسيد بضم الهمزة وفتح السين مالك بن ربيعة الساعدي رضي الله عنه قال: بينا نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ جاءه رجل من بني سلمة فقال: يا رسول الله، هل بقي من بر أبوي شيء أبرهما به بعد موتهما؟ فقال: نعم، الصلاة عليهما والاستغفار لهما وإنفاذ عهدهما وصلة الرحم التي لا توصل إلا بهما وإكرام صديقهما.
نعم، وصلة الرحم التي لا توصل إلا بهما. نعم، بفتح الصاد. أحسنت. وعندك وإنفاذ عهدهما من بعدهما، ما في نسخة من بعدهما، وإنفاذ عهدهما من بعدهما موجود؟ ما طيب. Hadithi hii ya pili ni hadithi ya Malik bin Rabi'a radhiyallahu anhu Asaidi, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii kadhalika Imam Nawawi ameiweka ili kutolea ushahidi kipande cha kwanza cha anwani kwamba miongoni mwa mema anayofanyiwa mzazi ni kuwakirimu na kuwafanyia ihsan waliokuwa marafiki wa baba na mama walipokuwa hai kabla hawajaondoka duniani. Kabla ya kuanza kusherehesha hadithi hii, hapa anatuambia Imam Nawawi rahimahullah, rawahu Abu Daud. Hadithi hii amepokea Imam Abu Daud. Imekhtalifiana mitazamo ya wanazuoni wa hadithi kuhusiana na hukumu ya hadithi hii na daraja yake. Wakasema baadhi yao hadithi hii ni hadithi hasan, daraja yake ni hasan, na wanazuoni wengine wakatumia lafdhi ya thabit, ni hadithi ambayo imethubutu. Mfano wa wanazuoni aliyetolea hukumu hadithi hii kwamba ni hasan al-isnad ni mwanachuoni Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, na mwingine aliyetolea hukumu hadithi hii ni thabit katika wanazuoni muasirina ni Sheikh Al-Fadil bin Baz, samahati Sheikh bin Baz Abdul Aziz bin Baz rahmatullahi ta'ala alayhi. Mtazamo wa pili wa wakaguzi wa isnadi ya hadithi wakawa na mtazamo mwingine ya kwamba hadithi hii ghair sahih, wakaidhoofisha. Naye ni mwanachuoni Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi, Muhammad bin Nasir ad-Din. Sababu ya Sheikh Al-Albani kudhaifisha hadithi hii ni kwamba kuna mpokezi mmoja katika isnadi, yeye na mwanafunzi wake. Mpokezi ni Ali bin Ubaid na mwanafunzi wake Usaid. Wote hawa wawili hakuna ambaye amewapa daraja ya kwamba wao ni thiqat isipokuwa mwanachuoni Ibn Hibban. Na wanazuoni wa hadithi wanafahamu vyema kwamba Ibn Hibban ni mwanachuoni mkubwa mno wa hadithi, lakini ni mutasahili katika tawthiki. Ana tasahuli fulani katika kusema kwamba fulani ni thiqa. Hapo yeye ana tasahuli.
Sasa kwa mtazamo huo ndio wanazuoni wakaangalia hadithi hii kwamba maadamu hakuna mwingine aliyesema kwamba hawa ni thiqa isipokuwa Ibn Hibbani, na Ibn Hibban rahimahullah ni yule tumjuae sisi, basi hadithi hii ni dhaifu. Na wale waliotazama kwamba Ibn Hibban amewapa tawthiki hawa wapokezi wawili, kuongezea ya kwamba kuna hadithi zingine ambazo zimekuja kuyatilia nguvu haya yaliyomo hapa, zinaitwa shawahidi, basi hadithi hii ni thabit. Na aqallu ahwali alhadith katika isnad, katika ilmu ya isnad, aqallu ahwalihi basi itakuwa ni hasan, kama alivyosema mwanachuoni Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani. Na hapo ndipo tulipo sisi katika msimamo bimashiati Allah Ta'ala ya kwamba aqallu ahwali hadha alhadith an yakuna hasanan insha Allah Ta'ala. Kwa hivyo tunaelekea na hasan. Na طبعا العلماء ما يفرقون غالبا بين الحسن لغير حسن لذاته أو حسن لغيره، لأن كلاهما يحتج به، يحتج بكليهما. أحسنت. هاي. Tunakuja katika maana alhadith. Asema Malik bin Rabi'a, baina nahnu julusun inda Rasulillah, siku moja tulipokuwa tumekaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, tumekusha kuambia kule nyuma, baina maana yake ni bainama. Idh jaahu rajulun min bani Salima, kuna mmoja katika watu wamekuja katika kabila la Bani Salima, sio Salama, Salima bikasri lam. Faqala, bwana huyu akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, hal baqiya min birri abawayya shay abarruhuma bihi ba'da mautihima, je, ewe Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, katika kuwafanyia wema wazazi wangu wawili, je, kuna kitu chochote ambacho kimebaki mimi naweza kuwafanyia baada ya wao kuondoka duniani? Mpaka hapa tunapata faida kubwa kabla tujaenda mbele. Na faida hii ni kwamba inaonyesha hirsu asahaba, himma ya sahaba, pupa waliokuwa nayo masahaba katika kufanya wema kwa jumla na katika kuwafanyia wazazi wao wema na ihsani ala wajhi alkhusus. Amekuja sahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kutaka kujua, je, kuna baadhi ya mambo mengine ambayo bado aweza kuyafanya katika birri alwalidain wakati wazazi wake wawili washaondoka duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu naam, naam. Akamwambia ipo. Akaanza kumtajia mambo haya. Mmoja amwambia as-salatu alaihima, kwanza ni kuwaombea dua. Sala katika lugha maana yake ni dua. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuwaombea dua. Wazazi wako wawili washakwenda mbele ya haki, si maana yake kwamba birri yao imemalizika. Kila unapopata wasaa, kila unapoomba dua, na wazazi wako wawili usiwasahau, au mmoja wao ikiwa shatangulia usimsahau, mweke na yeye kadhalika katika dua yako. An yarfa'a Allahu jalla jalaluhu darajatahu fil illiyin, muombe Allah jalla jalaluhu sikumtia peponi tu, bali ampandishe daraja kule peponi anapomuingiza. Walistighfaru lahuma, na umuombe Allah, waombee Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, awasamee. Rabbi ighfirli wali walidayya, rabbi ighfirli wali walidayya, rabbi ighfirli wali walidayya. La tatu, wa infadhu ahdihima min ba'dihima, na kutekeleza ahadi zao baada ya wao kuondoka duniani. Wazazi wetu wawili wakati mwingine wana ahadi ambazo wamezitekeleza, kwamba mimi nikishaondoka duniani kuna jambo fulani enyi wanangu mliendelee kulifanya, kuna pahala fulani mimi kuna kheri huifanya, basi wanangu hiyo kheri hiyo muiendeleze, ni ahadi. Kuna mtu fulani mimi humsaidia, basi nikiondoka duniani wanangu yule jamaa msimsahau, Muendelee kumsaidia vile vile kwa hali yoyote ile itakayokuwa, endeleeni kumsaidia. Ahadi yoyote ya kheri ambayo baba au mama alioiacha amewaachia wanawe, basi miongoni mwa birri alwalidaini ni kwamba wana baada ya kuondoka duniani ahadi ile waitekeleze. La mwisho au kabla ya mwisho, wasilatu rahimi allati la tusal illa bihima, na kuunganisha kizazi ambacho hakiunganishwi isipokuwa kupitia kwa wazazi wawili, maana wao ndio center ya ile arham. Wewe hukuwa na ami isipokuwa una baba, hukuwa na babu isipokuwa una baba, hukuwa na mjomba isipokuwa una mama. Tuko tunaelewana? Waweza kuwa na mjomba huna mama, Fathi? Ma yumkin. Waweza kuwa na ami huna baba, ma yumkin. Ndio maana asema wasilatu rahimi, na kuunganisha kizazi ambacho la tusal illa bihima, hakiunganishi isipokuwa kupitia kwa wazazi wawili. Wao ndio markaz ambayo inaunganisha vile vizazi vingine vyote. Kupitia kwa baba akapatikaniwa ami, akapatikaniwa babu, akapatikaniwa nani na nani na bin ami na wengineo na binti ami. Kupitia kwa mama akapatikaniwa mjomba, akapatikaniwa khale, akapatikaniwa na babu na nyanya upande wa mama na kadhalika na kadhalika. Wote hawa ni dhawil arham ambao markazi yao ni baba na mama. La mwisho ambayo ndio mahallu shahidi, ndio mahallu shahidi iliyomfanya An-Nawawi rahimahullah kuweka hadithi hii hapa ni ibara hii akisema wa ikramu sadiqihima, na kuwakirimu waliokuwa marafiki wao. Hii ndio mahallu shahidi. Kwa hivyo huo kadhalika ni wema ambao mtoto ahimizwa kuwafanyia wazazi wake wawili ili afikie daraja ya juu kabisa katika birri alwalidain na katika kuwafanyia ihsani wazazi wake wawili. Kufikia hapa tutasimama kwa ajili ya wakati, naona umemalizika. Insha Allah taala tutakuja kukamilisha yale yaliyobakia. As'alullah jalla wa ala bimannihi wa karamihi an yaj'alani wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.